Na yeye nina msemo mimi, anayekugusa mguse, anayekukuna mkune, anayekumasaji masaji, anayekupalula mpalule. Masaji oye! Mimi leo nimewamasaji. Mimi leo nimewafanyia nini? Masaji. Kwa hiyo na nyie sasa miaka ijayo na nyie muwe bize kufanya nini? Masaji. Nikiwaambia jamani, na nyie ni masaji nitege mgongo, hapana kunipalula. Unayeokota naye kuni ndiye unayeota naye moto. Akisipoleta rejesho mnachukua pikipiki yenu. Yaani msipepese macho kwenye maendeleo, hakuna kulemba macho. Hakuna bibi harusi kwenye maendeleo. Tuna ndugu zetu wanaohitaji pesa, tunawapa kuwaonyesha upendo, na nyie sasa muonyeshe nini? Upendo. Upendo wa upande mmoja sio upendo ule, ni ujujale. Upendo lazima uwe sehemu mbili. I love you, I love you too. Mtu ukimwambia I love you, alafu yeye anasema asante, kwani mimi sitaki kupendwa? I love you eti asante. He, I love you eti asante. Nikisema I love you na wewe unasema I love you too, nakupenda na kupenda pia. Inatakiwa iwe namna hiyo. Aje namwambia na kuacha na amani ya Bwana, kwa sababu na kuachache ni ile lugha ya kawaida ya mtu mumpe mtu 10,000, 20,000, 100,000, sio lugha yenye msaada. Kwa hiyo tulipofika pale tukazungumza na wao, tukaamua kuanza safari. Nikasema tuanze safari, nikawauliza nyie mna nini? Wakasema sisi tuko zaidi ya vijana kama 100 hivi, tunaweza kuchanga 5,000 5,000. Wakachanga 5,000 5,000 ya kwao, na mimi nikawapa milioni 10 cash. Tukaunganisha pamoja na hiyo 5,000 5,000 ya kwao, wakanunua bajaji za kuanzia. Wakaanza na bajaji 10. Tumekwenda nao wanasuasua namna hiyo, wanaenda mpaka kuja kumaliza, walikuwa tayari wana bajaji, sasa hivi wana bajaji 30. Na leo nimeongea na Kurwa, wana kwenye akaunti yao kashi milioni 107. Kikundi kimekuwa imara, kimekuwa kizuri, kinajitegemea. Mimi nikienda kule Umababu nawekewa mafuta na Umababu kwenye gari yangu. Umababu wameweka bajeti kabisa, mheshimiwa mbunge akija hapa wameweka bajaji maalum za kumsapoti mheshimiwa mbunge. Nilikwenda Mabwepande wakanipa bajaji, zilikuwa ngapi hizo?
75.
Wakanipa bajaji 75. Na kata ya Mabwepande ina matawi kama matawi 10 hivi. Tulikaa kata ya Mabwepande kwa sababu mashine yako mbalimbali, tulikaa almost kama wiki tatu. Wakaacha kazi zote, bajaji 70 zikabeba shina kwa shina, wakafanya kazi bila kulipwa shilingi moja. Kwa nini? Wana uwezo, wana pesa, wanajitegemea. Ndugu zangu, unapokuwa maskini unakuwa mtumwa wa mtu. Maskini huwa anafanya asichokipenda, anakula asichokipenda, anavaa asichokipenda, anapelekwa asipopapenda. Lakini unapoanza kujijenga kiuchumi na kuwa imara kiuchumi, unakuwa na maamuzi yanayotokana na tafakuri za kwako. Na washauri sana ndugu zangu kwamba muimarishe uchumi wenu na muwe imara. Na ndipo mwenyekiti wenu pamoja na katibu wake ni watu imara sana. Wamenifuatilia mpaka nikaomba po. Kigeuka kushoto wapo, kigeuka kulia wapo, kigeuka nyuma wapo, kigeuka juu wapo. Nikiwakwepa wanakwenda kwa Kurwa, wanambeba Kurwa, wanatokezea mpaka kwenye ibada. Nahubiri pale, naona kuna mtu pale mpaka kanisani wamekuja, na hatimaye wamefaulu. Leo kwa mara ya kwanza nimekwenda pale, nimekata utepe kuzindua ofisi ya Bapi Group, na wameanza leo na pikipiki 5. Wameanza leo na pikipiki 5. Na mimi nimewaambia nawapa pikipiki zingine 10 za kuanzia. Nawapa ngapi? 10. Leo hapo Umababu asubuhi pale pale Bunju asubuhi nimewapa 10. Na nimekuja na afisa kabisa hapa, afisa wa Selcom. Sogea hapa dadangu. Afisa wa Selcom, ninakulipa pikipiki 10. Nataka watu hawa waletewe pikipiki zao 10, Tuzindue pikipiki za kikundi hiki cha Bapi 15 za kwetu. Maana yake ni nini ndugu zangu? Naomba niwape mchoro. Kwanza, cha kwanza na wakabidhi mwalimu wenu. Kurwa Msafiri atakuwa mwalimu wenu kwa sababu ameongoza kikundi chake kutoka kwenye kuwa na zero mpaka wana mamilioni. Saidia tena. Sasa hivi ndivyo mtakavyofanya. Inakuwa hivi, kwa mfano mnaanza na pikipiki 15. Hizi pikipiki zinakuwa ni mali ya kikundi. Kikundi chenu kinakuwa kama SACCOS. Badala ya mnapoanza watu 15 kwenye kikundi wanapewa pikipiki. Hii ni pikipiki yako wewe. Lile rejesho badala ya kulipeleka kwa yule bwana wa mkataba unaleta kwenye kikundi. Kwa hiyo kikundi kinaanza kupata hela ya kutoka kwenye rejesho. Namba 2, kwa kuwa mmewamilikisha watu 15 wanaendelea kuleta rejesho kila siku, na mnakuwa mko wakali kama nini kwa mtu ambaye haleti rejesho. Akisipoleta rejesho mnachukua pikipiki yenu. Yaani msipepese macho kwenye maendeleo, hakuna kulemba macho. Hakuna bibi harusi kwenye maendeleo. Maendeleo lazima mkimbizane. Nakumbuka hapo Umababu siku moja alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwaga mweka hazina wao, akasema jamani, kwenye kuweka hazina nimepoteza shilingi milioni 1. Wakamwambia tunauza bajaji hapa. Nitakwenda polisi. Wakamwambia nenda wewe, tunauza kwanza bajaji, kashtaki wewe. Wakapiga mnada bajaji pale, hela iliyobaki wakampelekea, wakajilipa. Na mtu yoyote atakayewaletea longolongo, piga mnada chombo chake, nyie lazima hela ya kikundi chenu isilale nje. Mkianza kuleana leana hamtaweza. Kwa kinachotokea ni kwamba mnapopeana nyie, jioni inakuja kwenye kikundi, jioni inakuja kwenye kikundi. Kwa hiyo kikundi kinakuwa na pesa ya rejesho. Na bahati nzuri Kurwa atawaonyesha tunafanya kwa namna ambavyo rejesho linakuwa ni lile lile, lakini bado unapata hela ya kikundi na unapata hela ya mahala pengine na unapata hela ya kwako, rejesho lile lile. Na kwa hiyo mnapata ende wa Lebanoni, na kila atakayetaka kuangamiza kikundi chenu ataangamia yeye kwa vipande vipande, lakini nyie mtastawi kama mto uliopandwa kando ya mto. Narudia tena, natoa baraka kwa kikundi. Mtastawi, mtakuwa na afya, hakutakuwa na ajali, pikipiki za Askofu Gwajima haziibiwi, dereva wake hatekwi nyara, na mtakuwa salama, mtastawi sana. Baada ya maneno hayo, nataka sasa niwaambie tunafanya kazi na benki ya Selcom. Tunaye kiongozi wa Selcom, nimekuja naye hapa. Tutakachokitaka nitawaambia benki wafanye. Ninyi mtu asiwadanganye mtu yoyote, hakuna ujuja leo wote hapa. Tunafanya kazi, benki nawaambia, naogopa kuwa nawapa watu hela mkononi. Nawapa benki, wanashusha pikipiki, nyie mnaendelea na kazi. Mmenielewa eh? Leo huyu wa benki nimewapa pesa pale Mbuyuni. Dadangu, umesema wa Mbuyuni lini watapata pikipiki zao?
Baada ya siku 3.
Pikipiki ngapi?
Pikipiki 10.
Baada ya siku 3 tumeshamalizia watapata pikipiki ngapi? 10. Na za kwenu hapa nitamlipa. Nataka nizungumze naye hapa Upenuni, atawapa lini. Tuunganishe na hizo za kwenu, watu 15 wapate, na Msafiri ataendelea kuwapa mafundisho. Tujifunze unyenyekevu, kuishi ni kujifunza. Hakuna mtu anayejua vyote. Hata mimi hapa na sijui vyote. Naomba mnifanyie jambo moja. Mnanisikia jamani? Mnanisikia jamani? Hapa Mbezi Juu nina mwenyekiti wangu. Hata hapa Hello, hapa Mbezi Juu nina mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Msaidieni mwenyekiti wangu kama mnavyoweza kunisaidia mimi. Mheshimuni mwenyekiti wangu kwa sababu ndio bosi wangu kwenye kata hii. Fanyeni kazi pamoja naye, muwe pamoja naye, na mimi nitakuwa pamoja na nyie. Nawahakikishia kabisa kuanzia sasa sisi na nyie ni ndugu, ni marafiki. Mkiniona mimi napita mahali, hey, kwani wewe, kwani huna kaka yako, huna dada yako, Huna ndugu mwenye uwezo alishawahi kukununulia hata bajaji au pikipiki? Alishawahi kujengea hata banda la kufuga mbwa wa chama? Hapana. Mtu anayekuthamini kwenye maisha unamthamini na yeye. Nina msemo mimi, anayekugusa mguse, anayekukuna mkune, anayekumasaji masaji, anayekupalula mpalule. Masaji oye! Mimi leo nimewamasaji. Mimi leo nimewafanyia nini? Masaji. Kwa hiyo na nyie sasa miaka ijayo na nyie muwe bize kufanya nini? Masaji. Nikiwaambia jamani, na nyie ni masaji nitege mgongo, hapana kunipalula. Unayeokota naye kuni ndiye unayeota naye moto. Si tumeokota kuni kwa pamoja, tutafanya kazi na rafiki zetu wa Selcom na tutafanikiwa. Na sasa hivi mwendo mdundo mdundo, tutafanikiwa. Na Yapi Group imeshabarikiwa na Mungu, kuanzia leo mtastawi. Asanteni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamka rasmi kwamba ofisi ya Yapi Group imefunguliwa rasmi na pikipiki zenu 15 ni mwendo mdundo, tajirika na Yapi Group. Asante sana sana sana.
Singeli Empire.
Yapi Group oye!
Oye!
Yapi Group oye!
Oye!
Asanteni sana, washukuruni sana. Asante sana mwenyekiti, asante sana.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Hawa vijana waliandaa risala lakini watakukabidhi tu ikiwa kwenye bahasha kutokana na muda. Lakini kuna tukio la zawadi kwa zile timu ambazo ziliongoza. Timu ya tutamkabidhi. Mheshimiwa, naomba upokee risala ya Bapi Group. Lakini kuna matukio mawili. Kuna tukio la kwanza la ugawaji wa zawadi. Zile timu zilizoshiriki, zile timu mbili zilizoingia fainali, naomba zije mbele hapa mchukue zawadi. Baada ya hapo kutakuwa na zoezi la kukata keki.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.